Hello shabiki wa klabu ya soka ya Simba, una kila sababu ya kutufuatilia kwa kuhakikisha unabonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu kemkem za kimichezo na burudani kutoka kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Ahmed Ally TV. Kwa kama wewe ni mwanafamilia na ni shabiki pendwa wa klabu ya soka ya Simba, naamini hautapita bila kubonyeza neno subscribe, kulike na kutani on a notification. Yes, huyu ni Ahmed Ally ambaye amezungumza kuhusiana na wachezaji wanaokwenda au wali ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao katika baada ya msimu huu kuisha. Wachezaji hao wamekuwa ni nyota katika klabu ya soka ya Simba. Wachezaji hao ni muhimu sana katika klabu ya soka ya Simba na wanasimba wengi naamini hawatatamani kabisa wachezaji hao waachane na klabu ya soka ya Simba. Kama wewe ni shabiki wa Simba, basi tuambie nini maoni yako kuhusiana na wachezaji hawa ambao wanakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Je, waweze kutamatisha mkataba au Simba waweze kuachana na wachezaji hao? Ikumbukwe kuna wachezaji kama Mwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amekuwa ni topu muda wote katika nafasi ya fullback, ambayo amekuwa ni mchezaji muhimu na ni mchezaji bora kwa muda wote katika klabu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye yupo katika klabu ya soka ya Simba na hajaonekana kwa muda mrefu na watu au wana Simba wali Simba Sports Club walishindwa kumvunjia mkataba kutokana na kuwa na maslahi makubwa ambayo alitakiwa kulipwa. Kwa hiyo msimu huu utaisha mkataba wake ambaye ni Ayubu Lakred. Kwa hiyo tuambie mwana Simba kama unatamani mwamba huyu Ayubu Lakred endelee kubakia katika klabu yako pendwa ya Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni Aishi Salum Manula, naye pia katika nafasi ya golikipa yupo katika klabu ya soka ya Simba na mkataba wake unakwenda kutamatika msimu huu ambao, lakini mara nyingi au msimu huu ambao Simba hatujamuona Aishi Salum Manula akiwa langoni. Mchezaji mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma, midfield teacher, ni master pass kweli kweli mchezaji huyu ambaye wanasimba wengi walimkatia tamaa, lakini kocha Fadlu Davids amekuja kufufua matumaini na kumfanya Fabrice Luamba Ngoma aimbwe kutokana na ule upigaji wake wa pasi penetration ambazo zinakuwa zina madhara katika kuwakabili au katika lango la wapinzani. Lakini mchezaji mwingine ni Shomari Salum Kapombe, show me the way, Baba Esther, ambaye kwa sasa amekuwa ni playmaker wa klabu ya soka Simba ambaye anatokea katika nafasi ya namba 2 na mara kadhaa kwenye mashindano ya CAF Champions League amekuwa anapiga ambazo zimesababisha mara nyingi Simba Sports Club kupata matokeo hata ikiwa ni ngumu kiasi gani. Lakini pia kwenye mchezo uliopita amekuwa man of the match. Kwa hiyo Shomari Kapombe naye anamaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tuambie ni nani aondoke, nani abaki, shabiki wa Simba.